Cross ameijaza ndani, anakataa. Obita ananyosha tena, Mabula anakamata Dennis Onyango, lakini mwamuzi anaifunika chini, anasema ni mkwaju wa penalty.
Krosi nzuri iliyopigwa na Mohamed Hussein akauondosha Sibich. Mabula alienda moja kwa moja kuachia mkwaju ule, lakini Baba Hassan mkono wake aliuongeza na umempa faida kudhibiti ule mpira akiwa ndani ya box. Dennis Onyango alifanikiwa kuudhibiti na kuukamata moja kwa moja, lakini Alphonse Mabula ameisaidia Tanzania kupata penalty. Dhahiri shairi alipata faida ya kuongeza mwili wake na kuudhibiti mpira. Baba Hassan analalamika mbele ya mwamuzi, lakini tayari ameweka pale maguu 12. Simon Happygod Msuva ameushika mpira. Nani anaenda kupiga? Dennis Onyango 2019 Tanzania dhidi ya Uganda, mabao matatu yale, Msuva akiweka kambani, lakini penalty Tanzania walipata na aliifunga Erasto Edward Nyoni, mchezaji ambaye ana michezo mingi akiitumikia Taifa Stars, michezo 107. Dennis Onyango ameshawahi kufungwa na Msuva uwanja wa Taifa, mabao 24 kwenye uzi wa Taifa Stars. Ana nafasi ya kuweza kufikia rekodi ya Mrisho Alpha Ngasa hapa.
Yuko pale Simon Msuva, Happy God, nyota wa zamani wa Young Africans, amepita hapa Morocco kwenye vikosi vya Difaa Jadida El Hassan, lakini amepita pia Red Block Wydad Athletic Club. Nafasi kwake kuandika bao la kwanza. Msuva! Rasmi rekodi imefikiwa. Simon Happy God Msuva ni ball dancer, ni one of the icon ya kandanda ya Tanzania. Anaandika mkwaju penalty unaomzidi golikipa bora mwaka 2018.
Utulivu wa kutosha na uwezo mzuri wa kuchagua, ameupiga juu ya bati Simon Happygod Msuva akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ni bao lake la 25, anaitumikia Talaba Club kutokea Iraq, na amekuja hapa akiwa analingana mabao na Thuweni Ali ambaye alifunga mabao matatu 1980.